Sasa twende katika ma yajibu lilmutamatti. Ni jambo gani ambalo linamwajibu huyu mwenye kufanya tamattu, linamlazimu? Anayechagua nusuk ya tamattu kuna jambo ambalo linamlazimu afanye. Na jambo hili kadhalika linamlazimu muqrin, mwenye kufanya qiran. Ambaye halazimiki kufanya jambo lolote ni mufrid, yule anayefanya ifrad hana wajibu wa kufanya jambo lolote. Akishafanya maliza ibada yake ifrad, anakwenda zake nyumbani. Lakini almuqrin walmutamatti kuna jambo ambalo wanatakiwa, wanawajibika kulitekeleza kwa sababu ya kuchagua nusuki hizi mbili. Hili jambo linawajibika kwa sababu ya kuchagua ibada ya nusuk, ibada ya nusuk ya tamattu au nusuk ya qiran. Ma huwa dhabhu alhadi. Anayechagua ibada ya nusuk anawajibika kuchinja mnyama mbuzi sha. Na hii ni miongoni mwa zile anwa'ul hadi ambazo tumezitaja kule nyuma. Na hii kama sijakosea itakuwa ni alhadi al-khamis. Hii ndio ya tano ya mwisho. Kwa itakuwa tumemaliza ile orodha yetu ya hadi niliwaambia kwamba ni khamsatu anwa', aina tano. Tukipata wakati baadaye inshallah tutazirudia zote kwa mara moja tuweze kuzishika katika akili. Anwa'ul hadi al-khamsa. Kwa hivyo hii ni ya tano ya mwisho, hadi tamattu. Kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo linamwajibu mwenye kuchagua nusu ya tamattu. Kadhalika mwenye kufanya qiran anawajibika kuchinja mnyama haji. Mal hikma? Kuna hikma gani ya kwamba hawa wawili wanawajibika kuchinja mnyama, yule mwenye ifrad hawajibiki? Sababu ni kwamba wamepata fursa ya kutekeleza ibada hizi mbili katika safari moja. Hii ndio hikma yake. Mwenye qiran ameweza kufanya ibada ya umra na hija katika safari moja, kwa sababu hizi ibada zilikuwa kila moja ni safari yake kando. Ilikuwa ni ufunge safari uende ukatekeleze umra, umalize urudi nyumbani, alafu ufunge safari nyingine uende ukatekeleze ibada ya haji urudi. Lakini sasa kwa sababu sheria imekupa nafasi, imekupa fursa ya kufanya hizi ibada mbili katika mpigo mmoja wa safari moja, ndipo unatoa kafara yake. Na kafara yake ndio hiyo haji ya kuchinja mnyama. Ndio hawa wawili wenye hizi nusuki mbili wanachinja mnyama kwa sababu ya hii nafasi ambayo wamepewa ya sheria ya kuchanganya ibada hizi mbili katika safari moja. Ndio maana mufrid hana haji. Mwenye kufanya qiran, mwenye kufanya ifrad anapomaliza ibada yake ya hija, hija peke yake, anakwenda zake nyumbani. Tayeb. Ambaye hana uwezo wa kuchinja mnyama haji, huyo mutamati sasa anafanyaje? Badala ya haji kuna badala yake, na badala yake ni saum. Na saum imeelezwa kwa ufasaha mkubwa sana ndani ya Qur'an kwamba ni siku tatu pamoja na siku saba. Siku tatu zinafungwa na yule Muislamu anayefanya tamattu akiwa pale pale katika mji wa Makka, na siku saba anazifunga atakaporudi nyumbani kwao. Huyu Muislamu anayefanya tamattu ambaye hana uwezo wa kuchinja, haji itamwangukia, atakuja katika badal ya haji ambaye ni saum. Kwa hivyo yasumu thalathat ayyam aina fi Makkah, kisha siku saba zinamsubiri aje azifunge atakaporudi nyumbani Kenya. Allah subhanahu wa ta'ala akazijumlisha hizi tatu na saba akatuambia tilka asharatun kamila. Sasa tusome maneno haya katika Qur'ani tukufu. Allah azza wa jalla katika hii aya tulionayo 196 asema faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Yoyote yule ambaye atakayefanya ibada ya tamattu kwa kuingia katika umra, halafu baada ya kumaliza ibada ya umra aingie katika ibada ya haji, faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi, hukumu yake ni kwamba atafute kichinjo ambacho kitakuwa ni sahali kwake kuchinja, amchinjie kwa achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hiyo hadi ya tano. Faman lam yajid, ambaye hana uwezo, Hakupata uwezo wa kuchinja mnyama, madha yafal? Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum. Afunge siku tatu katika akiwa hapo katika ibada ya hija fi Makkah, wa sab'atin na siku saba idha raja'tum, atakaporudi nyumbani. Tilka, hizo tatu na saba, jumla asharatun kamila, ni siku 10 kamili. Hii ndio hukumu ya mwenye kuchagua nusuki haji. Haya, nusuki hii afwan, hukumu hii ya kuchinja kwa aliyechagua nusuki ya tamattu au nusuki ya qiran, hii hukumu ya kuchinja kuna watu maalum ambao haiwahusu. Kuna watu maalum ambao hukumu hii imewaangukia, hawatekelezi. Manhum? Wanaoishi mji wa Makkah, sakinu Makkah, sakinu al-haram, wale wanaoishi mji wa Makkah, hii hukumu si yao. Hukumu gani? Hukumu ya kuchinja kwa ajili ya tamattu au kuchinja kwa ajili ya qiran, hii hukumu sio yao. Kwa hivyo kwao hii hukumu inawaangukia. Madalil? Tunakamilisha aya. Tilka asharatun kamila. Thumma qala ta'ala dhalika liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam. Hii hukumu ni kwa yule ambaye si watu wake si wakaazi wa Masjid al-Haram, yani Makkah. Hii hukumu ya kuchinja sio kwa wale ambao watu wao wanaishi Masjid al-Haram ay Makkah. Wattaqullaha inna Allaha shadidu al-iqab.